Sayyed Azim anakubaliana na kauli kuwa picha huelezea maneno 1000. Akiwa na umri wa miaka 70, mkuu wa shirika la habari la Associated Press ni mmoja wa wale waliobahatika kumpiga picha rais wa kwanza wa taifa, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Leo taifa linaadhimisha miaka 35 kumkumbuka Mzee Kenyatta. Azim anasimulia alivyomjua.
Mzee alikuwa mtu ambao alikuwa na personality hiyo, mi bado kuona hata kwa mtu mpaka leo. Vile alikuwa anatembea, vile anazunguza.
Azim alianza kupiga picha akiwa na umri wa miaka 19 na ameogelea katika taaluma hii kwa miaka 50. Anakumbuka picha aliyompiga Kenyatta na rais mstaafu Daniel Moi wakiwa Ikulu, picha iliyompa umaarufu na kipato kikubwa.
That amazing, I captured all those pictures when him laughing, doing this and this and amazing.
Kwake kifo cha Kenyatta kilikuwa sawa na mawimbi yaliyoyumbisha chombo baharini.
It was all sad, sad, sad. You do the pictures and the memories come back. Yesterday, you were seeing this old man was walking and
Yeye ndiye aliyeupiga mwili wa Kenyatta picha alipoaga dunia mwaka 1978.
with his speech, with his talking, and with journalists, he used to be very free.
Katika taaluma yake ameshinda tuzo kadhaa na amewahi kushinda ya Guinness mara tatu kwa kuwa mpiga picha bora wa mwaka. Leo tunapoadhimisha kifo chake hayati Jomo Kenyatta, tunakumbuka yale aliyoyafanyia taifa la Kenya. Victor Wetende, Citizen Nipashe.